Leo tarehe 10 imekuwa ni siku bora kabisa kwetu kama Bandarini SACCOS ambapo tumeazimisha ziara ya siku mbili ya mafunzo kutoka kwa wenzetu wa Zanzibar kutokana na chama cha SACCOS cha Zanzibar kijulikanacho kama Makuli Multipurpose SACCOS ambao wameambatana na afisa ushirika Zanzibar kuja kututembelea, kudumisha urafiki na kujifunza yale ambayo sisi tumewatangulia kwa namna moja au nyingine. Lakini katika kujifunza kwao na sisi tumechukua moja kati ya vitu wanavyofanya wao ambavyo labda sisi tulikuwa hatufanyi. Ziara hii ya kimafunzo pia ina lengo la kuimarisha urafiki baina yetu na wao. Tumeweza kupata marafiki na tumeweza kupata chama ambacho tutakuwa tunakialika na chenyewe kinatualika. Tumeweza kuwaeleza faida za akiba, faida za hisa, lakini pia swala zima la kuweza kukopeshana wenyewe kwa wenyewe kwa gharama nafuu.
Kujifunza vitu vingi sana. Kumbe hivi si ilikuwa tunaenda hivi, kumbe sivyo ilivyo, iko hivi. Wametupa idea tumepata kubwa sana kupitia Bandari SACCOS, ambapo na sisi tumeichukua, tumeipokea na tutaenda kuitoa elimu hii kwa SACCOS yetu na kwa SACCOS nyingine ambazo kwa ziko karibu yetu au majirani zetu, kwamba tunatakiwa tuwe hivi kuanzia mwenendo wa uendeshaji, meneja pamoja na wanachama wenyewe wote, natakiwa tuende na mwenendo huu, tuamke tulikokuwepo huku, tuondokane na hizi ndoto hizi, tuende kwenye ndoto nyingine. Kwa hiyo nashauri kwa SACCOS ya Bandari SACCOS kwamba msituchoke pale ambapo tutahitaji tena mahitaji yenu, tuwe pamoja, mtupe nguvu, mtupe elimu hii ili tuweze kupiga hatua na sisi, ili tuweze kuwafikia japo robo yenu ambao mmefikia nyinyi, kwa sababu sisi hatujafika hata robo ambao kwa nyinyi mko, na sisi nataka angalau tujivute tufikie robo ya hatua mliokuwa nayo nyinyi. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu zetu, mtuunge mkono, mtusapoti pale ambapo kwamba tutawahitaji kuja Zanzibar, basi muje, na pale ambapo tutahitaji pia tunakuja sisi huko Dar es Salaam, basi muwe tayari kutupokea.